On this altar.
Tunasherehekea mnachofanya katika haya madhabahu.
Amen. And thank you, every one of you.
Amen.
Please be seated in God's presence.
Na asante kila mmoja wenu, tafadhali tuketi katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Amen.
We thank God for the team that is representing us at PCEA today, led by Pastor Ken.
Tunashukuru kwa kikundi ambacho kinatuwakilisha pale PCEA wakiongozwa na mchungaji Ken.
And we thank God that you are in this altar today.
Na tunashukuru Mungu uko katika haya madhabahu siku ya leo.
The Lord has something for us.
Mungu akona kitu kwa ajili yetu.
You shall not miss it.
Hautakikosa.
I will not miss it.
Sitakikosa pia.
Every time you pray and you want God to help you,
Kila wakati ukiomba na unataka Mungu akusaidie,
He can either bring you a man or send you a word.
Mungu atakutumia neno ama akutumie mtu.
By the grace of God, I'm here as a man and I have the word for you.
Kwa neema ya Mungu niko hapa kama mwanadamu na niko na neno kwa ajili yako.
So I'm very sure you're going to get something important for you.
Kwa hivyo niko na uhakika utapata kitu cha muhimu kwa ajili yako.
This has been our month of understanding the principle of waiting upon the Lord.
Umekuwa mwezi wetu wa kuelewa kanuni ya kumngojea Bwana.
And our key verse is Isaiah 40 from verse 30 and 31.
Na andiko letu tangulizi ni Isaia 40:30 hadi 31.
Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka.
Verse 31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
We understood that there are proofs that confirm whether somebody is waiting upon the Lord.
Tulielewa ya kwamba kuna ushahidi unaonesha ya kwamba mtu anamngojea Bwana.
The number one evidence that you are truly waiting upon the Lord
Ushahidi wa kwanza kuonesha kwamba unamngojea Bwana
is that you generate undying strength.
ni ya kwamba unapata nguvu ambayo haizimii.
No matter what it is you're going through,
Haijalishi kile unachopitia,
you just have a strength you cannot explain.
una nguvu ambayo haiwezi kueleweka.
Because as you wait upon the Lord, He renews your strength.
Kwa sababu unapomngojea Bwana, anatia nguvu yako upya.
Number two evidence is elevation and foresight.
Ushahidi wa pili ni kuinuliwa na pia kuweza kupata upeo wa kuona mbele.
It's like you are able to see that where you are is not the end.
Ni unaona ya kwamba pahali ulipo sio mwisho wako.
You are so certain of your progress.
Uko na uhakika wa maendeleo yako.
That shows you are waiting upon the Lord.
Inaonyesha kwamba unamsubiri Bwana.
And number three evidence is you have anti-weary grace.
Ushahidi wa tatu ni ya kwamba uko na neema ambayo haichoki.
You don't get tired.
Hauchoki.
You do not forfeit important things about your life.
Hauachilii mambo muhimu kuhusu maisha yako.
You don't corrupt your relationship with God because of the environment and the situation.
Hauharibu uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya mazingira yako ama hali unayopitia.
Those are three major evidences that you are waiting upon the Lord.
Huo ni ushahidi mara tatu kwamba unamsubiri ama kumngojea Bwana.
If you are not waiting upon the Lord,
Kama haumngojei Bwana,
number one, you become extremely weak.
ya kwanza unakuwa mdhaifu sana.
You will be beaten by whatever it is that you are dealing with.
Unachapwa upande upande na kile chochote unachopitia.
You will not be able to sleep.
Hautaweza kupata usingizi.
You lose your joy.
Unapoteza furaha yako.
You isolate yourself.
Unajiweka peke yako.
You regret about your life.
Unanungunika na kupata manunguniko juu ya kila kitu.
You hate yourself because you are not waiting upon the Lord.
Unajidharau mwenyewe kwa sababu haumngojei Bwana.
Number two, you are confused and discouraged
La pili, unachanganyikiwa na kushushika moyo
because you cannot see the way out.
kwa sababu hauoni njia utakayotokea.
And of course, number three, you are permanently weary.
Na ya tatu, wewe umechoka daima.
You're just tired.
Yaani umechoka tu, mchovu.
Tired about life.
Mchovu kuhusu maisha.
Tired about church.
Umechoka na kanisa.
Tired about your family.
Umechoshwa na familia yako.
Tired about how you are.
Umechoshwa na vile ulivyo.
Because you are not waiting upon the Lord.
Kwa sababu haumngojei Bwana.
Today I would like to help us deal with battles during waiting upon the Lord.
Leo ningependa tushughulikie kuhusiana ama kukumbana na vita unapomngojea Bwana.
Because as we have already discovered, waiting upon the Lord is not a simple thing.
Kwa sababu kama tulivyotambua, kumngojea Bwana sio jambo rahisi.
And therefore you will be going through different motions during that period of waiting upon the Lord.
Utakuwa unapitia mambo yakikupitia hisia tofauti unapomngojea Bwana.
And those motions, they present themselves as a resistance, as a force, as a battle.
Na hizi hisia ama mafikira zinajileta kama pingamizi ama vita.
And that is what I want us to look at so that you and I can be able to win over those challenges, those motions, those battles as you wait upon the Lord.
Na ndiposa nataka tuzishughulikie hivyo vita na hizo hisia tunapomngojea Bwana.
Waiting or patience is not natural to man.
Subira ama kungojea sio kitu cha urahisi kwa mwanadamu.
Haujazaliwa nacho.
Haujazaliwa nacho.
It is something you got to learn.
Ni kitu ambacho lazima ujifunze.
You got to train yourself to be able to wait.
Lazima ujifunze kungojea ama kusubiri.
Most of us, we want things to happen immediately.
Wengi wetu tunataka jambo litokee ghafla.
We are a fast food generation.
Sisi ni kizazi cha kutaka mambo ya haraka haraka.
We want life to be like a microwave.
Tunataka maisha yawe kama microwave.
Like you select somebody you want to marry, he's not complete, but you microwave him 3 minutes, and then he is very mature, very responsible, very emotionally intelligent, and everything.
Unachagua mtu atakayekuwa ama kuolewa, unamumicrowave dakika 3, amechangamka, ako sawa kimawazo, kifikra.
You begin your business and you want at the end of the week, you are calculating hundreds of thousands.
Unaanza biashara na mwisho wa wiki unataka kuhesabu mamia maelfu.
We want things to happen fast.
Tunataka mambo yatendeke haraka haraka.
Unfortunately, that is not how the reality of life is.
Lakini hivyo sivyo maisha yalivyo.
You will fall in love with somebody who is half-baked.
Utampenda mtu ambaye hajaiva kabisa.
So at one time he'll be very good.
Wakati mmoja atakuwa mzuri, utakuwa mzuri.
And the next minute he's so kiddish.
Wakati mwingine ukimwangalia ako na utoto mwingi.
You just wonder, what did you get yourself into?
Yaani unashangaa, mimi nilijiingiza kwa nini hiki?
So waiting or being patient doesn't come naturally.
Kwa hivyo kungoja sio kitu ambacho tulizaliwa nacho.
You've got to train yourself.
Lazima ujifunze.
As a result, there are battles you must deal with
Kwa hivyo kuna vita ambavyo lazima ukumbane na ukabiliane unapomngojea Bwana.
as you wait upon the Lord. The number one battle,
Vita ya kwanza,
the number one motion that you got to deal with
hisia ya kwanza ambayo lazima uipitie
is a season of uncertainty or confusion.
ni msimu wa kutojua ama kuchanganyikiwa.
Waiting upon the Lord often begins with not knowing what God is doing.
Kumngojea Bwana huanza na kutojua kile ambacho Mungu anatenda.
We don't know how long He will take to answer our prayer.
Hatujui atachukua muda mgani kujibu maombi yetu.
And perhaps to you, the need that you have is a real emergency.
Na pengine kwako hitaji ulilonazo ni la ghafla, ni la haraka.
And I realize that what is an emergency to you does not necessarily mean it is an emergency to God.
Na nimeelewa ya kwamba kile ambacho ni cha dharura kwako sio cha dharura kwa Mungu.
And that is very frustrating.
Na hilo ni jambo ambalo linashusha moyo sana.
You want him to hurry up.
Unatakaje haraka haraka?
Now I remember David one day, he said, God, answer me speedily.
Nakumbuka Daudi akasema, e Mungu nijibu kwa haraka.
I'm in An emergency.
Mimi niko katika hali ya dharura.
But God was not forthcoming.
Lakini Mungu hakuja haraka.
There is a season of uncertainty and confusion.
Kuna msimu wa wasiwasi na kuchanganyikiwa.
And probably right now, as I share this word of God to you,
Na sasa pengine wakati huu naposhiriki hili neno,
you are just confused.
yani wewe umechanganyikiwa.
It is true God does not take a holiday.
Ni hakika Mungu haendi katika likizo.
You are sure he is very powerful.
Uko na uhakika ana nguvu sana.
You are sure he knows everything.
Una uhakika anajua kila kitu.
But he is doing nothing about what you have already told him.
Lakini hafanyi chochote kwa kile ulichomwambia.
You even don't know how long he will take to answer your prayer.
Haujui atachukua muda gani kujibu maombi yako.
That situation is not an easy one.
Hiyo hali sio ya urahisi.
That confusion is so bad.
Kule kuchanganyikiwa ni kubaya sana.
And that is why you must understand it is normal for a human being to go through that season of uncertainty and confusion.
Na ndiposa ni vizuri ujue kwamba ni jambo la kawaida mwanadamu kupitia kuchanganyikiwa.
There's nothing wrong with you.
Na hakuna kitu kibaya na wewe.
There is nothing wrong with you.
Hakuna kitu kibaya na wewe.
In Matthew 11 and verse 3,
Mathayo 11 sura ya mstari wa 3,
the man of God, John the Baptist,
mtu wa Mungu Yohana Mbatizaji alipitia pia haya.
he went through this period. Now, the Bible says, and he said unto him, art thou he that should come, or do we wait for another?
Wewe ndiye yule ajaye au tumgoje mwingine?
Now, this is John the Baptist.
Huyu ni Yohana Mbatizaji.
Now, if you remember, it is John the Baptist who introduced this man.
Ukikumbuka Yohana Mbatizaji ndiye aliyemtanguliza na kumjuza Yesu.
He's the one who said, behold the Lamb of God.
Alisema tazama mwanakondoo wa Mungu.
And he even explained how he knew that he was the Lamb of God.
Na hata akaeleza vile alijua huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu.
He said that the Spirit of God had told him, on whom you see the dove, the Holy Spirit coming upon, that is the Lamb of God.
Roho wa Mungu akamwambia ukiona njiwa akitua juu ya kichwa cha mtu, huyo ndiye mwana wa Mungu.
So he introduced Jesus to his congregation.
Akamtanguliza Yesu kwa umati wake.
And that is why people like Peter, who are disciples of John, they relocated church. They joined the ministry of Jesus.
Hivyo ndivyo Petero aliyekuwa mfuasi wa Yohana alihama akaja katika kanisa la Yesu.
One disciple, Nathanael, came to John and told him, hey, Jesus has more disciples than you.
Mfuasi mmoja wa Nathanieli akamwambia, Yesu ako na wanafunzi wengi kukuliko.
And John said, he is from above.
Yes, Yohana akasema yeye ametoka juu mbinguni.
I must decrease, but him, he must increase.
Lazima nishushike na yeye lazima aongezeke.
Now, look at what he's saying.
Hebu angalia alivyosema.
After being so sure,
Baada ya kuwa na uhakika kabisa,
after speaking publicly about Jesus,
baada ya kuambia kila mtu kuhusu Yesu,
he got arrested and was in jail.
Akafungwa gerezani.
He was in a cell and he knew the one he introduced will quickly come and speak, and then he will work a miracle. He will come out of the prison.
Alikuwa gerezani na alikuwa uhakika ya kwamba yule ambaye aliongea juu yake atakuja haraka amtoe gerezani.
But Jesus did not show up.
Lakini Yesu hakuja.
He continued with the mission.
Akaendelea na tume yake.
He continued preaching.
Akaendelea kuhubiri Yesu.
As if the person who endorsed his ministry did not exist.
Ni kama yule mtu aliyemtanguliza hakuwako tena.
So he asked, go ask, are you the one?
Akamuuliza, Enda umuulize.
Or should we wait for another?
Yani ni wewe ama tungojee mwingine?
Are you understanding this confusion?
Sijui kama unaelewa kuchanganyikiwa huku.
It is human
Ni ubinadamu
to doubt, to be in confusion,
kuwa katika shaka, kuwa katika kuchanganyikiwa,
to wonder whether really God meant what he said.
Yani kuwaza Mungu alimaanisha haya.
I don't know whether you've been in a service and the Lord is speaking and you feel God has heard your prayer, and even as you walk out, you are sure something wonderful is going to happen to you.
Hata ukitoka kwa ibada uko na uhakika kuna kitu kitakutendekea.
Only for things to just go from bad to worse to worse.
Lakini baada ya hayo mambo yanageuka kuwa mabaya zaidi.
John suffered during the period of waiting.
Yohana aliteseka katika msimu wa kungojea.
Maybe right now you are suffering because your period of waiting appears like eternity.
Pengine unangojea na unaona kipindi chako cha kungoja kinakaa umilele.
I want to encourage you today.
Nataka kukutia moyo leo.
Be strong in the Lord and in the power of his might.
Kuwa na nguvu na ukakamavu katika Bwana na nguvu yake.
Let that confusion pass.
Wacha kule kuchanganyikiwa kupite.
Because trust you me, God will still come.
Kwa sababu niamini, Mungu lazima atakuja.
He will do what he said he will do.
Atatenda alichosema atatenda.
He is not a man that he should lie.
Yeye sio mwanadamu adanganyane.
He may not come at the time you expect him.
Pengine hatakuja wakati unapotarajia.
He may not come in the way that you desire.
Hatakuja katika njia unayotamani.
But he will surely come.
Lakini hakika atakuja.
So John was so confused.
Yohana alichanganyikiwa sana.
Did I introduce the wrong person?
Yaani mimi nilimtanguliza mtu asiyefaa?
Did I believe in the wrong person?
Je, nilimwamini mtu ambaye hafai?
So he sent somebody to go find out.
Akatuma mtu aende ajue.
And when the man brought back the message,
Na wakati yule mtumwa aliyetumwa alileta ujumbe,
because Jesus told the man, go tell him, the blind are seeing, the deaf are hearing, you know.
Yesu akamtuma akamwambia, enda umwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea.
Probably that was not what John wanted.
Pengine hivyo sivyo Yohana alivyotaka.
Maybe John wanted to be told that I am coming and I'm gonna destroy that jail and you come out quickly.
Pengine Yohana alitaka ambiwe Yesu anakuja, ataharibu hii jela na atakutoa ndani.
If you are suffering any confusion,
Kama uko katika kuchanganyikiwa kokote, ningependa ujue
I would like you to know, confusion is not your portion. I would like you to know, in God's plan, confusion is not going to be your portion.
kuchanganyikiwa sio sehemu yako. Ningependa ujue katika mipango ya Mungu, kuchanganyikiwa sio sehemu yako.
In 1 Corinthians 14 and verse 33.
Katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33.
1 Corinthians chapter 14 and verse 33.
Wakorintho wa kwanza 14:33.
For God is not the author of confusion, but of peace.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani.
As in all churches of the saints.
Kama vile vile katika yalivyo makanisa yote ya watakatifu.
So that confusion is not of God.
Kwa hivyo kule kuchanganyikiwa sio kwa Mungu.
It may appear legitimate, but it is not of God.
Inaonekana ni uhalisi, lakini sio ya Mungu.
You see, God is not the author of confusion.
Mungu si wa machafuko.
Whether you are confused about your business, your marriage, your ministry, wherever you are confused, the source of that confusion is not God.
Uwe umechanganyikiwa kuhusu biashara, ndoa, chanzo cha kule kuchanganyikiwa sio Mungu.
So don't entertain it.
Kwa hivyo usisherehekee, usipatie nafasi.
Refuse to be confused.
Kataa kuchanganyikiwa.
Continue maintaining your grip on God.
Endelea kumshikilia Mungu kwa ukakamavu.
Even when you don't understand him.
Hata wakati haumuelewi.
That is what waiting upon the Lord entails.
Hivyo ndivyo kumngojea Bwana kunavyohusisha.
You trust him even when you don't understand him.
Unamwamini hata kama hauelewi.
You are sure he will come even if he has not told when.
Uko na uhakika atakuja hata kama hajasema ni lini.
That is why Proverbs chapter 3 verses 5 to 6.
Mithali 3:5 hadi 6.
This is powerful. Proverbs 3 verse 5 and 6.
Mithali 3:5 hadi 6.
Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Verse 6, in all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths.
Mstari wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Even in that way of confusion, continue acknowledging him, because he will finally direct your path.
Hata katika kule kuchanganyikiwa, endelea kumkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Trust him with all your heart.
Mwamini na moyo wako wote.
I think there is the Message Bible that says, And gather no support from your senses.
Na tafsiri ya Message inasema ya kwamba
Could we have verse 5?
usichukue ushabiki kutoka kwa hisia zako.
In the Message Bible, I think it's the Message Bible, say something very interesting that and gather no support. Okay? Trust God from the bottom of your heart. Don't try to figure out everything on your own. Still interesting. The NLT, what I don't know whether we have the NLT, but one of those versions, it's just very, very special. Aha. This is lean on, trust in, and be confident in the Lord with all your heart and mind, and do not rely on your own insight or understanding. I can't remember which version is this that says, gather no support from your senses.
Yaani usipate ushabiki wowote kutoka kwa hisia zako.
Because our common sense is ready to commonize even spirituality.
Kwa sababu hisia zetu ziko tayari kuweka mambo ya kiroho yawe ya ubinadamu.
So that's the first battle you must win.
Hivyo ni vita vya kwanza ambavyo lazima ushinde.
I pray for everybody who is suffering any form of confusion right now.
Ninaombea yote ambaye anapitia kuchanganyikiwa sasa.
And I say, peace be still.
Na ninasema amani na itulie.
Receive the peace of God.
Pokea amani ya Mungu.
Receive the peace of God.
Pokea amani ya Mungu.
Let the Prince of Peace rule your heart today.
Wacha mfalme wa amani atawale juu ya moyo wako leo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Number two battle that you got to deal with as you wait upon the Lord
Vita vya pili ambavyo lazima umngojee Bwana utapigana
is staggering in unbelief.
ni kutapatapa katika kutoamini.
Romans chapter 4, beginning verse 17 to 20.
Warumi 4 kuanzia 17 hadi 20.
You know, when you are waiting upon the Lord,
Wakati unapomngojea Bwana,
you will find again and again
utapata tena na tena
that your faith is tested.
ya kwamba imani yako imejaribiwa.
And when your faith is tested,
Na wakati imani yako inapojaribiwa,
there is a possibility
kuna pengine jambo litatokea
that your faith will begin to stagger. Did I say Proverbs or I said Romans? Romans chapter 4, verse 17 to 20. So you will find your faith staggering.
utapata imani yako ikipata wasiwasi ama inatapatapa.
Okay, let's go on to verses 18, please. Let's begin verse 18. Yes. Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Verse 19, and being not weak. Are we reading the King James, my version, please? Verse 19, the King James Version.
Tafsiri ya Mfalme Yakobo.
That's it? Okay. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Okay.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara.
Look at verses 20. This is very important.
20.
He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
That means he had the opportunity to stagger.
Alikuwa na fursa ya kutapatapa ama kuyumbayumba.
I'm sure you have seen drunkards who are under influence of alcohol and they are staggering.
Najua umeona walevi ambao wamelewa chakari nao wanayumbayumba.
It doesn't mean they will fall.
Yaani haimaanishi wataanguka.
Some of them stagger all the way home.
Wengine huyumbayumba hivyo mpaka wanafika nyumbani.
And they don't fall.
Na hawaanguki chini, lakini wanayumbayumba tu.
But they are staggering. They will be seeing two roads and they'll be staggering, wondering which is which.
Wataona barabara mbili na watakuwa wanayumbayumba, wanashindwa ni barabara gani, lakini watafika tu.
But somehow they will make it. In the journey of faith, at times we stagger.
Katika safari ya imani, wakati mwingine tunayumbayumba.
You don't have to fall.
Sio lazima uanguke.
Receive strength in the name of Jesus.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
How many of you have staggered in faith?
Wangapi wameyumbayumba?
I have staggered uncountable times.
Mimi nimeyumbayumba mara mingi, lakini sijaanguka, lakini nimeyumbayumba.
But I have not fallen. But I have staggered. I pray for supernatural stability of your faith today.
Ninaombea udaima katika imani yako.
May God stabilize you.
Wacha Mungu akupe msingi imara.
May God stabilize you.
Wacha Mungu akusimamishe imara.
You all know the story about Peter, our friend.
Mnajua hadithi ya Petero rafiki yetu.
When he saw Jesus walking on the water,
Wakati alipomwona Yesu akitembea katika maji,
I think Peter was a full-blown sanguine.
Petero alikuwa yule ambaye anaitwa sanguine kabisa.
These people were fun-loving.
Yaani yeye wale watu wanapenda raha, hawastuki.
He imagined, oh, Jesus is walking on water.
Akaona we Yesu anatembea kwa maji.
And he thought, this is a good thing, man.
Akaona hili ni jambo nzuri kabisa.
He wanted to try out.
Alitaka kujaribu.
I know some of you, if you go to these places where there are slides and these very, very fast-moving things, some of you will prefer to watch.
Wengine wetu tukifika kule kwa maji watu wanatembea hivyo tutasimama,
But a sanguine, oh, believe you me, a sanguine will want to do that.
lakini yule sanguine atataka kupitia na apitishwe hewani.
Even if she needs, she will have to faint. It doesn't matter. She must try.
Hata kama atazimia lazima ajaribu.
So Peter decided to try.
Petero aliamua kujaribu na akatembea katika hayo maji.
And he walked on the water. I can imagine him mocking Bartholomew.
Ninamuona akimwambia Bartholomayo,
Say, hey, man, what are you waiting for?
yani we unangojea nini?
Joy.
Si ukuje?
His faith was okay until when a wave came.
Imani yake ilikuwa sawa mpaka dhoruba ilipokuja.
And he wondered, now this one, is it going to leave me standing?
Akashindwa, hii dhoruba itaniacha nikiwa nimesimama.
And his faith staggered.
Na imani yake ikayumbayumba.
And when faith staggered,
Na wakati imani ilipoyumbayumba akaanza kuzimia.
he began to sink. It's a battle during waiting on the Lord.
Ni vita wakati wa kumngojea Bwana.
He had to call out, Jesus, help me.
Ilibidi aitane, Yesu nisaidie.
And that is what you're supposed to do.
Na hivyo ndivyo unahitaji kufanya.
When you feel your faith is staggering,
Wakati unasikia imani yako inayumbayumba, itisha usaidizi.
call for help. Call upon the Lord.
Itisha jina la Bwana.
Call the man of God.
Itia mtumishi wa Mungu.
Call your deacon.
Itia dikoni wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't sink alone.
Usianguke peke yako, usizame peke yako.
We are a family.
Sisi ni familia.
Don't sink alone.
Usizame peke yako.
Don't go without food alone.
Usiende pasipo chakula peke yako.
Talk to someone.
Mnenee mtu.
Don't go to bed in tears without calling someone.
Usiende kulala kwa machozi pasipo kumuita mtu.
They may not be able to help,
Pengine hawatakusaidia, lakini wataomba.
but they can pray. They can tell you, I have been there.
Wanaweza kukwambia nimekuwa hapo.
We all struggle at one time or the other.
Sisi ung'ang'ana wakati mmoja ama mwingine.
Maybe when you are struggling, I'm very strong.
Pengine wakati unang'ang'ana mimi nina nguvu sana.
So call out someone.
Kwa hivyo muitie mtu.
I pray for everyone who's been staggering in faith.
Ninaombea yeyote ambaye amekuwa akiyumbayumba kwa imani.
I pray today in the name of Jesus.
Naomba leo katika jina la Yesu,
May the Lord strengthen you.
wacha Mungu akupe nguvu.
May you receive stability.
Wacha upokee kuimarika.
You know, faith is continually tested.
Unajua imani kila wakati inajaribiwa.
James chapter 1 verse 3
Yakobo 1 mstari wa 3
speaks about that our faith will be tested.
inasema ya kwamba imani yenu itajaribiwa.
Please make sure you pass that test.
Hebu hakikisha umepita ule mtihani.
The Bible says, knowing this, that the trying of your faith worketh patience.
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
The testing of your faith produces patience.
Kujaribiwa kwa imani yako huleta saburi, subira.
So it is like waiting upon the Lord is a spiritual workout.
Ni kama kumngojea Bwana ni kufanya mazoezi ya kiroho.
It is getting into a gym in the spirit.
Ni kuingia katika gym ya kiroho.
And you know when you are in the gym, you are lifting weights.
Na ukiwa pale kwa gym unainua mizani.
There are some weights you just don't even attempt.
Kuna mizani unaangalia unaipita.
You look at them, you say, okay, that one not for you.
Unaipita unasema hiyo sio yangu.
You just handle what you can handle yourself.
Unainua kile ambacho unaweza kuinua mwenyewe.
A spiritual gym tests your faith.
Ile gym ya kiroho, mazoezi ya kiroho yanajaribu imani yako.
May you pass the test of faith.
Hebu pite ile imani ya kiroho.
Continue holding on to your faith.
Endelea kushikilia imani yako.
Remember, your faith is a shield.
Kumbuka imani yako ni ngao.
It will quench all the fiery darts that the enemy is throwing at you.
Itaweza kugeuza yale mishale yote ambayo adui anakurushia.
May you not stagger again in unbelief.
Usiyumbayumbe tena katika kutoamini.
Continue believing.
Endelea kuamini.
Continue trusting.
Endelea kuamini.
God will show up.
Mungu atakuja.
God will show up.
Mungu lazima atakuja.
Continue believing in Him.
Endelea kumwamini yeye.
He will roll away your mockery.
Atabingirisha aibu yako.
He will open that door.
Atafungua huo mlango.
He will give you victory in that area.
Atakupa ushindi katika hiyo hali.
You will not always live in shame.
Hautaishi milele katika aibu.
You will not continue struggling forever.
Hautaendelea kung'ang'ana milele.
That situation has an expiry date.
Hiyo hali ina siku ya kikomo.
The expiry date is not far from now.
Siku ya kikomo haiko mbali kuanzia sasa.
Continue trusting the Lord.
Endelea kumwamini Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know for some of you, a day appears like a whole year
Najua kwa wengine wetu siku moja inakaa kama mwaka mzima,
because of the intensity of what you are going through.
kwa sababu ya uzito wa kile unachopitia.
Just don't stagger in unbelief.
Usiyumbayumbe katika kutoamini.
Continue telling God, hold my hands.
Endelea kumwambia Mungu, nishikilie mkono.
Hold my hands, Lord.
Nishikilie mkono ewe Bwana, kwa sababu ukiniachilia mimi nitazama,
Because if you let go, I will sink. And the Lord is going to do that for you.
na Mungu atakutendea hayo.
Number 3 battle that you got to deal with as you wait upon the Lord
Vita vya tatu ambavyo utakabiliana navyo unapomngojea Bwana
is emotional struggles that involve anxiety, discouragement, and weariness.
ni hisia zako ambazo zinaleta kushushika moyo na kuchoka.
You wake up in the morning and you just feel you have no strength.
Unaamka asubuhi unasikia hauna nguvu.
You don't want to talk to anybody.
Hautaki kumwongelesha ama kunena na mtu yeyote.
Even when people call you, you just look at that and say, I don't feel like talking.
Ukipigiwa simu unaiangalia unashinda, unasema sitaki kuongea.
You have no appetite.
Hautaki kula chakula.
You become edgy.
Yaani wewe unakuwa tu mtu wa manunguniko tu.
You have emotional struggle.
Yaani unang'ang'ana na hisia zako.
Because deep down your heart,
Kwa sababu katika kilindi cha moyo wako unangojea kitu
you are waiting for something. And you have no control.
na hauwezi kudhibiti.
And the one you believe in is not showing up.
Na yule ambaye unamwamini hakuji.
So you can be discouraged.
Unaweza kuchoka.
You can lose that strength.
Unaweza kupoteza ile nguvu.
You can lose your joy.
Unaweza kupoteza furaha yako.
It is human.
Ni ubinadamu.
You know, when you're going through these things, look at the way you dress. When you are in this situation, whatever comes, your hand touches first, that is what you wear.
Yaani kile ambacho unavaa ni kile ambacho mkono wako unaguza kwanza pa.
Not, you don't care about mixing and messing. You just wear.
Yaani haujalishi kama unakaa vizuri.
Because there is something that is out of order within.
Kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani.
How you dress tells us a lot about what is going on.
Vile unavyovaa inatuambia sana kile ambacho kiko ndani yako.
You leave your hair one facing east, north, south, west.
Nywele zako zinaangalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi.
At times you even button askew.
Wakati mwingine hata kufunga vifungo vya shati unafunga vibaya,
Because there is something that is out of order.
kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa.
You become forgetful.
Unasahau sahau vitu, unasahau saa yako, unasahau funguo zako,
You forget your watch. You forget your keys. You forget to switch off the gas.
unasahau kuzima hata gesi.
There is something that is out of order.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa.
That's why I told you, waiting upon the Lord is for the mature.
Ndiposa niliwaambia kumngojea Bwana ni kwa wale waliokomaa, sio kwa watoto.
It is not for babies. Babies have no strength to wait.
Watoto hawana nguvu ya kungoja,
The requirement is so demanding.
yaani kwa sababu yanayohitajika yanadhibiti sana.
It's so demanding
Ni mambo ambayo yana uzito,
to say, let the weak say they are strong.
ya kwamba ete wenye wa udhaifu waseme wana nguvu.
That you wake up, you are so weak and say, I am strong.
Yaani wewe una udhaifu, unaamka unasema nina nguvu.
That you have several debts and several deadlines to meet, and you say, I am rich.
Uko na mambo mengi yanahitaji pesa, unasema nina utajiri.
That is not for babies.
Hiyo sio ya watoto, ni kwa wale waliokomaa.
It's for the mature. Do you think it was easy for the Shunammite woman whose baby just died to be asked, how is the baby? And then she said, it is well.
Yule mama Mshunemu haikuwa rahisi kuulizwa mtoto yukoje na mtoto amekufa, anasema mambo yote yako sawa.
I'm telling you, it's for the mature.
Ni kwa wale waliokomaa.
She put the baby on the bed.
Akamweka mtoto pale kitandani,
She knew the baby was truly dead.
alijua mtoto hakika amekufa.
So when the husband asked, how is the baby?
Wakati Bwana alipouliza mtoto yukoje,
Oh man, this is reminding me how it started.
yani hii inanikumbusha tulivyoanza.
The child was with the father.
Mtoto alikuwa na baba yake.
Fathers don't love trouble.
Kina baba hawapendi shida.
As long as the child is clean, well-fed, not crying, the daddy is ready to be there.
Mtoto akiwa safi, ako sawa, ameshiba, mtoto ako sawa na baba.
The child has sinuses and you know he's sickly, he's not there.
Mtoto akiwa na homa na kichefuchefu, babake anaondokea.
So as soon as the baby began to say my head,
Wakati mtoto alipoanza kusema kichwa changu chauma, baba yake akamwambia yule mjakazi, chukua mtoto.
the father told the house girl, take care of. The house girl saw it was too much.
Mjakazi akaona aya, hii ni mzito, akampatia mtoto mama yake.
Handed over the child to mother. That's why I pray for all mothers on God.
Ndiposa naombea kila mama yote on guard.
May the Lord increase strength in your life.
Wacha Mungu awaongeze nguvu katika maisha yenu.
The child died in the mother's hands.
Mtoto alikufa katika mikono ya mama yake,
And she laid the baby on the bed.
na akamwekelea mtoto katika kitanda.
The husband asked, how is everything? Why do you want to go see the man of God?
Mmewe akamuuliza, we mambo yakoje? Mbona unataka kumuona mtumishi wa Bwana?
Instead of this woman crying
Badala ya huyu mama kulia na kujirusha kwa sababu ya lile swali,
and throwing a tantrum at that question, she said, it is well.
akasema ni sawa, mambo yako sawa.
Then she meets Gehazi on the way.
Na anamkuta Gehazi pale njiani na akamuuliza, je, kila kitu kiko sawa?
And he asked her, is everything okay? It is well.
Ni sawa.
Is the baby okay?
Je, mtoto yukoje?
It is well.
Mtoto ako sawa.
This waiting upon the Lord is not for kids in the house of God.
Kumngojea Bwana sio kwa watoto katika nyumba ya Bwana, ni kwa wale waliokomaa.
It's for the mature. It's for the mature.
Ni kwa wale waliokomaa.
Are you understanding this point?
Je, unaelewa haya?
So that discouragement, that weariness, the anxiety, that plethora of emotions,
Kwa hivyo kule kushushika, kule kuchoka, wasiwasi, yani zile hisia nyingi nyingi zinazokuja
it's no more. But you must overcome.
ni ubinadamu, na lakini lazima tushinde, lazima ukishinde.
You must overcome. That is why at times you go to God in prayer.
Ndiposa wakati mwingine unaenda kwa Mungu katika maombi, hakika hauombi, unalia.
But in actual fact, you are not praying. You are crying. It's okay.
Ni sawa, lia tu,
Just cry. Shed your tears before God.
toa machozi mbele ya Mungu.
How many of you have ever done that? You want to pray, but the prayer is refusing. The tears are the ones that are coming.
Wangapi wameomba lakini sio maombi, unalia tu,
Like you want to pray, but kind of the mouth is not cooperating with the eyes.
mdomo haupelekani na macho, unalia tu.
It is when you have emotional struggle.
Ni wakati unapopata mng'ang'ano wa hisia.
Just keep crying.
Endelea kulia,
Because I discovered in scripture
kwa sababu nilielewa katika maandiko
that our tears are collected in a bowl
ya kwamba machozi yetu hukusanywa katika bakuli
and they make a fragrance before God.
na yanakuwa harufu nzuri mbele ya Bwana.
Hallelujah. And that's why people who don't pray and shed tears, your bowls are so dry.
Hallelujah. Kwa hivyo watu ambao hawaombi na kutoa machozi, vibakuli vyenu vimekauka.
Do something.
Tafadhali fanya kitu.
Do something.
Fanya kitu.
Release your emotions to God.
Achilia hisia zako kwa Bwana.
And especially men
Na hasa hasa wanaume na wale kina dada ambao wana ukakamavu sana, wadada sugu.
and the choleric women. You have met them, eh?
Umekutana na kina dada sugu
You have met, even in a funeral, they are very sober.
hata kwa mazishi, yani hao wako sawa, hao ndio wanaosaidia walio dhaifu.
They are the ones that are helping the weak. It's as if they are not a part of what is going on.
Yani ni kama hawako katikati ya kinachoendelea.
Have you ever met them?
Umekutana na hao watu sugu,
They are very special human beings.
yani hao ni binadamu special.
So the emotional struggles is a normal thing during the period of waiting upon the Lord.
Kwa hivyo kung'ang'ana kwa hisia zetu ni kawaida wakati unapomngojea Bwana.
That is why Galatians 6 and verse 9,
Galatia 6 mstari wa 9
it advises us, do not be weary.
inatutia moyo usichoke.
Don't grow weary in doing good.
Usichoke katika kutenda mema.
Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
So this emotional struggle is aiming at making sure you are fainted.
Kwa hivyo kung'ang'ana huku kwa hisia kunalenga kwamba wewe uzimie.
May you never faint.
Hebu usizimie.
You shall run and you shall not faint.
Utakimbia na hautazimia.
You shall walk and you shall not be weary.
Utatembea na hutachoka.
Because you are waiting upon the Lord.
Kwa sababu unamngojea Bwana.
Give the Lord a hand of praise.
Tumpatie Bwana sifa na shangwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Psalms 42 verse 5,
Katika Zaburi 42:5,
David understood a very special mystery.
Daudi alielewa siri ya muhimu sana.
The mystery of self-talking yourself.
Siri ya kujinenea mwenyewe.
Look at him talking to himself. He said, why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted in me? Hope thou in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
You see, he's speaking to himself.
Anajinenea mwenyewe.
I don't know whether you ever speak to yourself.
Sijui kama wewe huwa unajinenea mwenyewe.
Because nobody is an introvert.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye ni yeye tu.
As far as spiritual things are concerned, every one of us is very talkative.
Katika mambo ya kiroho, kila mmoja wetu lazima awe wa kuongea.
Even the one that does not use their mouth,
Hata yule ambaye hatumii mdomo, mawazo yao,
their minds, they are highly noisemakers.
hayo katika mawazo hao hupiga kelele, yani hao huongea sana kwa mawazo yao, yani ni kule hawaongei sana.
They are talking. They are just not verbalizing. David decided to speak to himself.
Daudi aliamua kujinenea mwenyewe.
My soul, why art thou disquieted within me?
Moyo wangu, nafsi yangu kwa nini kuinama?
What's wrong?
Ni nini kibaya?
Stand up.
Simama.
Stand straight.
Simama wima.
My soul, you cannot go that way.
Moyo wangu, hauwezi kwenda ile njia.
You cannot doubt.
Hauwezi kupata shaka.
You cannot give up.
Hauwezi kukata tamaa.
He was steadying the soul.
Alikuwa anasimamisha wima nafsi yake.
So waiting upon the Lord also involves steadying your soul.
Kwa hivyo kumngojea Bwana kunamaanisha kuimarisha nafsi yako.
Yes, because if you do not,
Kwa sababu usipo,
your soul can bow down, can be disquieted within.
nafsi yako inaweza kuinama, inaweza kushushika.
I pray for anybody who is feeling so down today.
Namwombea yeyote ambaye anasikia ameshushika sana leo.
May the hand of the Lord be upon you and to lift you up.
Wacha mkono wa Mungu uwe juu yako na ukuinue.
May the Lord put you upon a rock that is higher than you.
Wacha Mungu akuweke katika mwamba ulio juu yako.
May the Lord give you a new song.
Wacha Mungu akupe wimbo mpya
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
Number 4 thing that you must deal with
Jambo la nne ambalo lazima ukabiliane nalo
is give tendencies to give up expectations.
ni ile hali ya kukata tamaa katika matarajio unayotarajia.
Kupoteza tumaini.
Kupoteza tumaini.
It is very possible to give up expectation.
Ni rahisi sana kupoteza tumaini.
And that's a very, very serious thing to lose.
Na hilo ni jambo mbaya sana kupoteza.
Because according to Proverbs 23 verses 18,
Kwa sababu kulingana na Mithali 18,
the Bible says that thine, for surely there is a hereafter, and thine expectation shall not be cut off.
maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabadilika.
Your expectation has a lot to do with what you will experience.
Tumaini lako liko sana na kile ambacho unatarajia.
Your expectation has a lot to do with what you accept.
Kile ambacho unatarajia kitaonesha sana utakachochukua.
Your expectation determines the manifestation that God is going to send your way.
Tumaini lako ama kungoja kwako kutaonyesha kile ambacho Mungu atatuma kwa njia yako.
So you cannot give up your expectation.
Hauwezi kukata tamaa
The Bible says there is hope for a living dog than a dead lion.
ya kuna tumaini kwa mbwa aliyeishi kuliko kwa simba aliyekufa.
Yeah, because that little expectation
Kwa sababu hiyo tumaini ndogo tu,
is what you need to keep moving on.
tumaini hilo ndilo unahitaji ndiposa uende kuweza kuendelea.
That hope
Hiyo tumaini
is the one that will allow faith to work.
litafanya imani ianze kufanya kazi.
So you cannot lose it
Hauwezi kupoteza tumaini
because time has gone.
kwa sababu wakati umeenda.
You cannot give up because the people who you thought God was going to use are no longer available.
Hauwezi kukata tamaa kwa sababu watu uliodhania Mungu atatumia hawako tena.
You cannot give up because you have now been forced to change your goals and objectives.
Hauwezi kukata tamaa kwa sababu imebidi ubadilishe malengo yako.
You must continue expecting
Lazima uendelee kupata tumaini
that someday soon it is gonna be okay.
ya kwamba siku moja hivi karibuni itakuwa sawa.
It may take a month.
Inaweza kuchukua mwezi, wakati mwingine itachukua miaka,
At times it could take years. At times it's only a single day.
wakati mwingine ni siku moja tu.
So continue expecting, because God will make sure what you expect, you receive.
Endelea kuwa na tumaini kwa sababu Mungu atahakikisha unachotarajia utapata.
Don't give up your expectation.
Usikate tumaini, usipoteze tumaini.
In 2 Kings from chapter 4, verse 8 and 9,
Katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8 hadi 9,
the Shunammite woman
yule mwanamke Mshunemi
outgrew her desire to get a child until she forgot she was barren.
alikata tamaa yake ya kupata mtoto mpaka akasahau ya kwamba alikuwa tasa.
She continued excelling.
Akaendelea kunawiri.
Her success covered up her weakness.
Hiyo kunawiri kukafunika udhaifu wake.
Her success made her to forget she had a need.
Maendeleo yake yakafanya asahau hitaji lake.
She gave up
Akakata tamaa, akapoteza tumaini ya kupata mtoto mpaka wakati Mungu alipokuja kupitia kwa mtumishi wa Mungu na akamwambia, wakati kama huu mwaka ujao utapata mwana.
getting a child until when God came up through the man of God and told her, a time like this next year, you're going to have a child. She had given up completely. She told the man of God, man of God, don't lie to me.
Akakata tamaa, akamwambia mtumishi wa Mungu, usinidanganye.
Like, that is how deep she had sunk in giving up expectation.
Hivyo ndivyo alikuwa amekata tamaa na kupoteza tumaini.
And some of you have already closed some files.
Na wengine wenu mumefunga faili fulani
Because you gave an offering for it, nothing happened.
kwa sababu ulitoa sadaka kwa ajili ya hayo, hakuna kitu kilitendeka.
Maybe you've been prayed for by preachers live and those online, and it has no work.
Pengine umeombewa na wahubiri katika kanisa na pia katika mitandao na hakuna kitu kimetendeka.
Maybe you have fasted and prayed and nothing has worked.
Pengine umeomba na kufanya mfungo lakini hakuna kitu kimetendeka.
So you finally give up expectation.
Ulikata tamaa na ukapoteza tumaini.
I want you to know, in his time, in God's time, he will bring back that file and he will attend that matter.
Nataka ujue, katika wakati wake, katika wakati wake ataichukua ile faili tena na atashughulikia hilo jambo.
He will answer your prayer.
Atajibu maombi yako.
He will remind you he remembers.
Atakukumbusha anakumbuka.
He will show you he does not have a dustbin for prayers.
Atakuonyesha hana pipa la maombi.
He will remind you that if there is a man who is going to pray, there is a God who is going to answer.
Atakukumbusha ya kwamba kama kuna mwanadamu wa kuomba, kuna Mungu wa kujibu.
Continue holding on to your expectation.
Endelea kushikilia tumaini lako.
Every day I live in expectation.
Kila siku naishi katika tumaini.
I expect church growth continually.
Ninatumaini ya kwamba kanisa litakuwa kila siku.
I expect your financial breakthrough every day.
Ninatumaini, natarajia kwamba pesa zako zitakuwa kila siku.
I'm expecting you will come tell me, finally, you've gotten somebody who cares enough for you and you'd like us to plan a wedding.
Ninatarajia kwamba utakuja utuambie umepata mtu ambaye anakupenda na mnataka fanya harusi.
I'm expecting good news from you.
Natarajia habari nzuri kutoka kwako.
I'm expecting doors to open for you.
Natarajia milango ikufungukie.
Even when you don't text anything,
Hata wakati hauandiki chochote,
I'm expecting good news from you.
ninatarajia habari nzuri kutoka kwako.
When you call me,
Wakati unaponipigia simu, ninatarajia habari nzuri.
I'm expecting good news. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
I cannot give up my expectation over your life.
Mimi siwezi kukata tarajio langu juu ya maisha yako.
I'm expecting the prayer I prayed for you will be answered.
Ninatarajia ombi nililokuombea litajibiwa.
Don't give up your expectation.
Usikate tamaa.
Don't give up your expectation.
Usipoteze tumaini.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Number 5.
La tano.
Now this is serious.
Hii inamaanisha sana.
When the weight becomes weighty,
Wakati kungojea kunakuwa mzigo,
now you fall into the battle of cursing and rejecting God.
unaingia katika vita vya kumkataa Mungu, kumkana na hata
Kumlaani, kumkata na kumkata.
kumlaani na kumkataa Mungu.
Yeah. I have been there.
Nimekuwa hapo.
Where I waited, I trusted God. It was a month of April 2013.
Nilikuwa namngojea Mungu katika mwaka wa 2013 mwezi wa Aprili.
I had prayed.
Nikaomba.
I took a fasting.
Nikafanya mfungo.
And I believed that my car was going to come in the month of April.
Nikaamini ya kwamba gari langu linakuja mwezi wa 4.
Every day I would walk around just in case I meet somebody who's been told to hand over the car.
Nilikuwa natembea tembea nikiona kama kuna mtu ametumwa anipe gari.
The faith in me was so tangible, so palpable, so real.
Yaani imani nilikuwa naigusa hivi, nilikuwa naiona.
And I would make sure I was walking along the railway line there.
Na nilikuwa natembea tembea pale kwa reli.
And just checking who is that. And then I will be looking at the car and say, that one will be so good.
Nikiangalia, nikiangalia nashindwa nina hiyo gari kama ni yangu hiyo iko sawa sawa kabisa.
That one, that one, that one. I'm very imaginative.
Unajua mimi ni mtu wa mawazo, kuangalia kuangalia.
And the month passed.
Na mwezi ukaisha.
God did nothing.
Mungu hakufanya chochote.
Nobody heard that I was so desperate.
Hakuna mtu alisikia ya kwamba nilikuwa ninatamani sana.
The frustration was too much.
Nikashushika moyo sana.
I felt if I talk to God,
Nikaona nikimwongelesha Mungu nitampatia mawazo yangu yalivyo.
I'll give him a piece of my mind. So I chose to be quiet for 2 weeks.
Kwa hivyo nikaamini, Nikanyamaza wiki 2.
At times it's okay to let people be quiet.
Wakati mwingine ni vizuri kuacha watu wanyamaze, kwa sababu kile kinachemka ndani yao
Because what is boiling inside of them is a volcano that can swallow your whole life.
ni volkano ambayo inaweza kukumeza mzima mzima.
So if you see somebody quiet, just know there is serious trouble.
Ukiona mtu amenyamaza, jua kuna shida kubwa.
So keep off their lane
Kwa hivyo waondokee, waondokee mpaka watakapoongea.
until they can talk. For 2 weeks, I did not talk to God.
Wiki 2 mimi sikuongelesha Mungu.
I was so angry.
Nilikuwa nimeghadhabika.
I couldn't believe with all the power he has,
Nisikuamini na nguvu zote alizonazo.
just one car in a showroom.
Yaani gari moja tu. Gari moja tu katika duka la gari.
He could even have told Angel Michael just to carry one and drop it in front of me.
Angeambia malaika Mikaeli uniletee gari moja.
He didn't do that.
Hakufanya hayo.
He could have gotten hold of one billionaire, told him, no, go drop that Prado to my servant.
Angemwambia tajiri mmoja apelekea huyo mwanangu Prado moja.
He did nothing.
Hakufanya chochote.
I felt if I tell God something,
Mimi nikasikia ni kama nitanena na Mungu, hatataka kile nitamwambia.
he won't like what I will say. So I just chose to be quiet.
Nikaamua ninyamaze.
At times when you are waiting upon the Lord,
Wakati mwingine unapomngojea Bwana,
there is that urge.
kuna ule msukumo.
You feel like you want to tell him you are not God.
Unataka kumwambia wewe sio Mungu.
Yeah. Some of you have already told him,
Wengine wetu tayari tushamwambia.
you don't even care about me.
Yaani wewe hata hunijali Mungu.
I mean, you even forget he died for you.
Ulisahau hata alikufia msalabani.
And you tell him a few nasty things.
Alafu unamwambia mambo mabaya machache mabaya sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of you, you understand what I'm talking about.
Wengine wenu mnaelewa ninachosema.
Because there are times you really feel God is inside your house.
Kwa sababu kuna wakati unasikia Mungu yuko ndani ya nyumba yako.
Even in the kitchen, you are singing a song.
Hata pale kwenye jikoni unaimba wimbo.
Even when you are showering, you can afford a song.
Hata wakati unapooga unataka kuimba, unaimba.
And at times you feel it's Satan who is right inside.
Na wakati mwingine unasikia shetani ndio yuko hapa.
You don't want to talk. Even when the children talk, you tell, shut up, shut up.
Watoto wakiongea unawaambia nyamaza, sitaki kusikia kelele.
Go and play outside.
Endeni mkachezee nje.
They've not done anything.
Hawajafanya chochote.
You are just suffering.
Yaani wewe unateseka tu.
Because waiting upon the Lord is only for the mature.
Kwa sababu kumngojea Bwana ni kwa wale waliokomaa.
And the mature people, they will also get to that time.
Na watu waliokomaa watafika huo wakati.
You feel like you need to ask God
Unafika wakati unataka kumuuliza Mungu maswali mazito mazito.
some serious questions. You know me, I'm very honest with God.
Unajua mimi ni naongea na Mungu wazi.
He's my daddy, so I really behave like a kid.
Mimi ni mwana mbele ya baba yangu.
One time I asked God, I told God, now that I've been praying for you to bring money and you're not bringing,
Wakati mmoja nikamuuliza Mungu, hivi nimekuwa nikiomba ulete pesa na huleti pesa,
and you have seen how the landlord is speaking to me,
na umeona vile yule mwenye nyumba anavyoniongelesha.
you are receiving glory.
Sasa wewe unapata utukufu kweli?
Receive more.
Endelea kupata basi utukufu tu.
As the landlord is mocking me,
Wakati yule landlord anaponiongelesha hivyo, endelea tu kupata utukufu.
continue receiving glory. As I go sleepless,
Wakati ninapokosa usingizi,
wondering what will happen tomorrow,
nikishangaa kutatendeka nini kesho,
I'm sure you are enjoying
najua wewe unafurahia
because you have all the power and you have decided not to use that power.
kwa sababu uko na nguvu zote na umeamua hutatumia hiyo nguvu
Since you call yourself the good shepherd,
kwa sababu unajiita mchungaji mwema.
continue enjoying this kind of shepherding.
Endelea basi kunichunga tu hivi unanichunga.
How many of you know what I'm talking about?
Wangapi watu wanajua kile
Have you been there, or am I the only rebellious kid in the kingdom?
umekuwa hapo, ama mimi ndio mtoto mtukutu katika ufalme?
Yeah. One time, Pastor Grace was sickly.
Wakati mmoja mchungaji Grace alikuwa mgonjwa.
I was praying for others, they get healed.
Nilikuwa naombea wengine wanapona.
I'll Pray for her with both hands.
Nilikuwa namwombea na mikono yote miwili na hakuwa anapona.
And she was not getting healed. So one day I was about to begin prayer.
Wakati mmoja nilikuwa nianze maombi, akasema wacha.
She said, stop it. It appears even when you pray,
Inaonekana hata ukiomba hauna imani, kwa sababu unaombea wengine wanapona.
you don't have faith. Because you are praying for others, they get healed. You have prayed for me so many times and nothing is happening.
Umeniombea mara nyingi na hakuna kitu kinatendeka.
Then I felt really, really beaten.
Nilisikia nimechapwa kichapo kizito.
I remember when she said that tears dropped from my face.
Wakati aliposema hayo machozi yalitiririka,
Because I was really praying for her.
kwa sababu nilikuwa namuombea sana.
At that time, I was the one drawing water.
Wakati huo ni mimi nilikuwa nachota maji, nilikuwa napika, nilikuwa namuosha, nilikuwa napika,
I was the one cooking. I was bathing her. I was cooking. And God was not answering my prayer.
na Mungu alikuwa hajibu maombi yangu.
Now you understand what I mean.
Sasa unaelewa ninachosema.
That you feel like telling God. I think that's why God has really hides himself.
Ndiposa Mungu amejificha mwenyewe.
Because if he was in an office like this, some of us would not wait for the door to open.
Kwa sababu kama angekuwa kwa ofisi kama ile, wengine hatungengoja mlango, tungevunja zile glasi.
We would break those glasses and tell him, are you serious? Did you save me for this?
Yaani wewe unamaanisha Mungu ulinituma kwa haya?
Come on, celebrate the Lord. You know I'm talking about you.
Tumpigie Bwana, najua unajua kile ninachosema.
Hallelujah.
Hallelujah.
So there is that season you feel like cursing.
Kuna wakati unasikia kumlaani Mungu.
Some of you refuse to come to church because you're angry at God.
Wengine wenu mnakataa kuja kanisani kwa sababu mmemkasirikia Mungu.
I'm sure some of you don't even read the Bible anymore.
Najua wengine wenu hata Biblia hamsomi tena.
Because you don't want to hear the word of God telling you, wait upon the Lord. He shall renew your strength.
Kwa sababu hautaki kusikia neno la Mungu likikwambia mngojee Bwana atakutia nguvu yako upya.
And some of you, you read selectively.
Na wengine wenu mnasoma visehemu visehemu.
There is a verse you find, and no, I won't read that one.
Kuna andiko unaona unasema sitasoma.
You read selectively.
Yaani unasoma visehemu visehemu.
Because you've been in that kind of wait.
Kwa sababu umekuwa katika kule kungoja.
Today I pray for you.
Leo nakuombea
The God who has kept you that long,
Mungu ambaye amekuweka mpaka leo, wacha aendelee kukuweka.
may he continue keeping you. I pray that God will show up with a tangible blessing upon you.
Wacha Mungu ajionyeshane na baraka utakayoigusa.
May the Lord show up on time
Wacha Mungu akuje kwa wakati katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Cursing God.
Kumlaani Mungu.
One of my favorite prophets in the Bible is Jonah.
Nabii wangu ambaye nampenda sana ni Yona.
Jonah is a very human prophet.
Yona ni nabii wa kibinadamu kabisa.
He preaches to Nineveh,
Ananenea Nineve, anawaambia watubu, wanamdhihaki, hawamwamini.
tells them to repent. They mock him. They don't believe him. Then he releases judgment on them.
Alafu anawaachilia hukumu katika siku 40.
In 40 days, you will know I'm a man of God.
Mutajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
You are going to suffer.
Mutateseka.
You remember he preached.
Mutakumbuka nilihubiri.
And then he decides now to go wait for the 40 days.
Alafu anangojea ile siku 40, anaenda pahali.
In the meantime, God tells him, go back to them.
Wakati huo Mungu anamwambia enda kwao tena, enda kwao tena.
Go back to them. Jonah decides, I won't.
Jona anajua mimi siendi, mimi watajuaje mimi ni nabii?
They must know I'm a prophet. He gets into the ship, decides to visit a friend in Tarshish.
Anaingia katika meli, anaenda pale Tarshishi kumwona rafiki.
He's forcibly taken back to Nineveh.
Anarudishwa na Mungu mzima mzima Nineve,
After being kept in the belly of a fish for 3 days.
katika kuwekwa katika tumbo la samaki kwa siku 3.
You can imagine how angry he was preaching to them.
Hebu ona vile alikuwa anawahubiria amekasirika.
Then it was very hot.
Alafu ilikuwa kuna joto sana.
He saw a shade.
Akaona kivuli,
He went and lay under that shade.
akaenda akalala chini ya kile kivuli.
It was so cool.
Ilikuwa inatuliza sana.
Then a worm destroyed that tree that was giving him shade.
Mdudu akaja akakula ule mti ambao ulikuwa unampa kivuli,
And the sun hit him seriously.
na jua likamchoma kabisa.
He said, God, seriously?
Akauliza Mungu, yani wewe kabisa, yani unafanya haya?
You're doing this? Until God asked him, do you have the right to get angry?
Mungu anamuuliza, yaani wewe lazima ukasirike?
So I love that anger part
Kwa hivyo mimi napenda ile hasira,
because I have really been having that anger at times.
kwa sababu wakati mwingine nimekuwa na hiyo hasira.
And God told him,
Na Mungu akamwambia,
actually Jonah answered.
Jona akajibu akasema ndio.
He said, yes, I have a right to be so angry. I even feel like dying and leaving this ministry you've given me.
Yaani kabisa nasikia nimekasirika, nasikia nikufe.
Waiting upon God is not easy.
Kumngojea Bwana sio rahisi,
Yet it's the only way to continue growing.
lakini tu ndiyo njia ya kuendelea kukua.
Waiting upon the Lord is the only way
Kumngojea Bwana ndiyo njia tu
for you to align with his season.
wewe kuwekwa sambamba na misimu yake.
So if you don't wait upon the Lord, you will miss his seasons, his purposes for you.
Kwa hivyo usipomngojea Bwana utakosea misimu yake na hutapata kusudi lake kwako.
So may you not curse God.
Usimlaani Mungu, usirudi nyuma.
May you not backslide. There's a bishop who was so frustrated that God was not doing what he was doing.
Kuna bishop ambaye alishushika moyo ya hafanyi kile anachotaka afanye.
He was so angry.
Alikasirika.
His marriage was in trouble.
Ndoa yake ilikuwa katika shida.
The church was not doing well.
Kanisa lilikuwa haliendi vizuri.
His prayers were not getting anywhere.
Maombi yake yalikuwa hayaendi popote.
He decided kaende.
Akasema kaende kaende.
He went to a bar.
Akaenda katika baa, pahali pa kubugia pombe.
So when he got into the bar,
Wakati alipoingia katika ile baa,
he asked for two or three, I don't know.
akauliza chupa mbili mbili kama kawaida.
The drunkards knew him.
Wale walevi wakamjua.
They said, Bishop, what is that you want to do?
Wakamuuliza Bishop, unataka kufanya nini wewe?
He told them, leave me alone.
Akawaambia wachaneni na mimi.
They told him, no, you cannot do that.
Wakamwambia hapana, hauwezi kufanya hiyo.
You are the reason our families are standing.
Ndiposa kwa sababu yako, ndiposa familia zetu zinasimama.
Because of your prayer.
Kwa sababu ya maombi yako.
You are the one that made my wife to begin respecting me.
Wewe ndio ulifanya mke wangu aanze kunitii.
You cannot. One drunkard got angry and slapped him.
Mmoja mlevi akampiga yule bishop makofi, akamwambia ende uendelee kutuombea, sisi ndio tutaendelea kunywa pombe.
Get out of here. Can you continue praying for us? We are the one who will continue drinking. I don't pray for somebody to slap you so that you come back to your senses.
Mimi sikuombei mtu akupige kofi ati ndio ujirudie,
But I pray that you will not get there.
lakini naomba ya kwamba hautafika pale.
You will not get there.
Hautafika pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another lady really waited for years to get married.
Dada mmoja akangojea miaka mingi aolewe,
Prayed and believed that God was going to bless her with a good man.
akaamini ya kwamba Mungu atampa mwanaume mzuri sana.
So even in church as she was worshiping,
Hata kanisani alipokuwa anasifu na kuabudu, alikuwa anaangalia anasema, huyo ako na pete.
she would be looking and saying, does he have a ring? You know that kind of looking?
Unajua ile kutazama tazama,
That deep expectation.
ukiwa na tumaini lenye nguvu.
When traveling by road, wondering who is he?
Akitembea kwa gari akienda, akiangalia huyu ni nani, huyu jamaa ni nani?
Is he the one with a mustache or the one with a goatee?
Je, ni yule ambaye ana ndevu ndefu kabisa ama zile fupi fupi?
And she got to a point she gave up.
Akafika pahali akakata tamaa.
She said, God, I've waited.
Akasema, Mungu, nimengojea, nimeomba, nimekuwa na tabia nzuri, haukufanya.
I have prayed. I have behaved. You didn't do. I am going to get myself a husband.
Mimi sasa nitajitafutia mume.
She just left church.
Akatoka kanisani.
You know, out there, men don't care anything.
Huko nje wanaume hawajalishwi na chochote.
Out there, they are so happy to not follow the process.
Huko nje wana furaha sana wasifuate kanuni.
They can marry you today, today,
Watakuoa saa hii leo na wakuache leo leo.
and leave you today, today. She didn't know that.
Hakujua hayo.
She thought she had the strength
Alidhani ana nguvu
to marry today, today, and keep the marriage.
kuolewa leo leo na ile ndoa ikae.
She went and found somebody,
Akaenda akapata mtu jamaa, wakalala pamoja.
spent the night. Under a few days, the man told her, get out of my house.
Baada ya siku chache jamaa akamwambia, hebu toka nyumbani mwangu.
I was just having a good time.
Mimi tu nilikuwa nafurahi, mimi sikuwa nakutaka.
I was not interested. Can you imagine the pain?
Hebu ona uchungu.
After so much, and she got to a place and felt that God was not showing up,
Baada ya kungojea sana na akafika pahali na akaona kana kwamba Mungu hakuji, akafanya kosa,
she made a mistake she could not recover from because she had already conceived.
hangeporudia tena kwa sababu alikuwa ametunga mimba.
Please continue waiting upon the Lord.
Tafadhali endelea kumngojea Bwana.
It's not convenient,
Sio jambo nzuri,
but continue waiting upon the Lord.
lakini endelea kumngojea Bwana.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
It is not convenient.
Sio jambo rahisi.
These loan sharks that tell you you can get a loan in 24 hours.
Hizi mikopo ambazo zinakuambia utapata mikopo na masaa 24 inakaa yenye ahadi nzuri, yani hata huhitaji mtu akusimamie, kuja tu ulivyo,
It sounds very promising. They tell you, you even don't need any collateral. Just come as you are. Sounds very sweet.
inakaa sawa kabisa.
Don't go.
Usiende,
Resist.
kataa,
Bite your finger.
uma kidole chako,
Tie your leg if the legs are taking you.
jifunge miguu yako kama miguu yako inakupeleka,
Because they will give you.
kwa sababu atakupatia.
But the kind of interest, the kind of trouble that you will go through,
Lakini ile interest, shida utakazozipitia,
you will not remember they told you 24 hours.
hautakumbuka walikuambia masaa 24.
I'm telling you.
Ni hakika.
So bind your feet. If they are the ones that are taking you there,
Funga miguu yako kama ni miguu yako inakupeleka pale, jifunge,
tie yourself. Wait upon the Lord,
mngojee Bwana
and it will be well with you.
na itakuwa vyema nawe.
Finally,
Mwishowe,
this is where most people who are waiting upon the Lord, they end.
hapa ndipo watu ambao wanamngojea Bwana hukoma, husimamia hapa.
You begin helping yourself.
Unaanza kujisaidia mwenyewe sasa.
You begin depending on yourself.
Unaanza sasa wewe mwenyewe kujitegemea.
You begin doing your own things
Unaanza kufanya mambo yako mwenyewe, kwa sababu Mungu hafanyi chochote.
because God is not doing anything. This is where Sarah got.
Hapa ndipo Sara alipofika.
After successfully waiting for 15 years,
Baada ya kumngoja Mungu kwa miaka 15 vizuri,
she realized she did not have the strength to continue waiting.
alitambua hana nguvu tena ya kuendelea kungoja.
So she took Hagar
Akamchukua Hagari na akamwambia Abrahamu,
and told Abraham, I give you this lady
ninakupatia huyu mjakazi wangu,
because the way God is behaving
kwa sababu vile Mungu anavyoendelea yeye hajamaanisha,
is not serious. Yeah, he's not considerate
yeye hamaanishi chochote
that I'm now 75 years.
ya kwamba mimi niko na miaka 75.
He hasn't answered what he told you.
Hajanijibu kile alichokuambia.
So I allow.
Kwa hivyo sasa ninakupa ruhusa.
He didn't mean me.
Yaani hakumaanisha mimi.
You misinterpreted the promise.
Ulikosa, haukupata tafsiri nzuri.
Have you ever got to that point where you feel like you misinterpreted, misheard what God said?
Je, ulifika pahali ambapo umeona Mungu haukumsikia vizuri?
That's where Sarah got.
Hapa ndipo Sarai alipofika, akaamua kujisaidia mwenyewe na Ishmaeli akazaliwa.
She decided to help herself. And Ishmael was born. The danger of helping yourself,
Shida na tabu ya kujisaidia mwenyewe,
the danger of depending on yourself,
hatari ya kujitegemea mwenyewe
is the product that you produce
ni yale matokeo yataendelea kukuumiza kila siku.
will keep hurting you. Yes.
Ndio,
You keep hurting yourself.
utaendelea kujiumiza mpaka wa leo.
Up to today, Ishmael is still troublesome around the world.
Ishmaeli anasumbua duniani kote mpaka wa leo,
Up to today. Because of getting to that point where you feel, okay, God, I will not keep your ways. I will not keep your word. I will not continue trusting you.
kwa sababu umefika pahali mimi sitangojea neno lako, sitaendelea kukuamini, sitaendelea kuweka neno lako.
Today I encourage you.
Leo nakutia moyo, unapofika hapo, kimbilia Mungu,
When you get to that point, run to God. Reason out your issues with him.
nena na yeye mambo yako.
I have done that so many times.
Nimefanya hayo mara nyingi
And the results have always been great.
na matokeo yamekuwa sawa kabisa.
I've gotten to that point many times
Nimefikia mahali hapo kila wakati
where I feel I God to just do something crazy.
Yaani ninaona lazima nifanye kitu ambacho hakieleweki.
Then before doing the crazy thing,
Lakini kabla sijafanya jambo lisiloeleweka, ninaenda mwenyewe ninajishtaki kwa Mungu.
I go report myself to God. I tell God, God, now this is where I am at.
Ninaambia Mungu, mimi niko hapa.
At this point, you go to do something very quickly.
Wakati huu lazima ufanye kitu haraka haraka.
That time I told you I was working in Mbeya City
Wakati huo nilipoambia nilikuwa natembea katika mji wa Mbeya pale Tanzania,
in Tanzania. I had been hungry for days.
nilikuwa nimepata njaa siku nyingi,
I nearly fainted on the road.
karibu nizimie barabarani.
This is what I told God.
Hivi ndivyo nilivyomwambia Mungu.
I told God, if you don't answer what I'm praying,
Nilimwambia Mungu, kama hautajibu ninachoomba,
I will hand over the Bible to you.
nitakurejeshea Biblia, nitaacha wewe uhubiri mwenyewe,
I will let you do the preaching. Then I will look for another job.
alafu nitatafuta kazi ingine.
The first salary I get, I just go back to my country.
Mshahara wa kwanza nitakaopata, mimi narudi nyumbani kwetu.
It was a Friday.
Ilikuwa Ijumaa.
On Monday, I received an email.
Jumatatu nikapata email.
The email said, I know you don't know me,
Email nikasema, najua haunijui,
but I met somebody you interpreted 4 years ago.
lakini nilimpata mtu ambaye ulimkalimania miaka iliyopita,
And as he was speaking about you,
na alipokuwa anaongea kukuhusu,
God told me you are in need of money.
Mungu aliniambia unahitaji pesa,
I have already sent $500.
nimekutumia $500
That was 2002.
mwaka wa 2002.
Even in today's exchange rate,
Hata leo tunapobadilisha zile fedha ni pesa nzuri sana.
it's very good money. If you multiply by 130,
Ukifanya mara na 130 unaona ni pesa nzuri.
you see it's good money. Now in Tanzania currency, I had so many hundreds of thousands.
Katika pesa za Tanzania, nilikuwa na pesa nyingi.
I was able to rent a hall 6 months.
Niliweza kukodi hall miezi 6.
I was able to sponsor Bishop Samson from Kenya to Tanzania, I mean from Tanzania to Kenya and back, plus pocket money.
Bishop Samson nilimlipia nauli na pia nikampatia pocket money.
That same money was enough to sponsor 4 days crusade.
Hizo pesa ziliweza kusimamia crusade ya siku 4.
And it was also enough for me to travel from Tanzania to Kenya and back and leave Pastor Grace some money which he shared with Elder Grace.
Na nikakuja Kenya nikampatia Pastor Grace pesa na kagawana na Elder Grace.
Come on, celebrate the Lord.
Hallelujah.
So it's okay to throw a tantrum to God.
Kwa hivyo ni sawa kukasirikia Mungu na kujibingirisha huko.
I have attended many burials.
Nimeenda katika mazishi mengi
And some people have come up with something that doesn't make sense.
na watu wengi wamekuja na kitu ambacho sikielewi,
And they like to say it during funerals.
na wanapenda kusema katika mazishi
That you should not ask God any question.
ya kwamba hautakikani kumuuliza Mungu maswali.
I don't agree with that.
Mimi sikubaliani na hayo.
He says, come, let us reason together.
Anasema njoo tuweze kusemezana.
God is ready to reason.
Mungu yuko tayari kusemezana na ako tayari wewe kumuuliza swali lolote.
And is ready for you to ask whatever question. Whether they are making sense or not, ask.
Maswali yawe sawa, hayaeleweki yaeleweke.
So me, I ask God questions.
Kwa hivyo mimi humuuliza Mungu maswali.
Even my friend Gideon asked God questions.
Hata rafiki yangu Gideoni alimuuliza Mungu maswali.
He said, if you are with me, where are the miracles?
Akamuuliza, kama uko nami, miujiza iko wapi?
If you are with me, how can I be oppressed like this?
Kama uko nami, ninawezaje kufinyiliwa hivi?
It's okay to ask God questions.
Ni vizuri kumuuliza Mungu maswali hata kama hajibu.
Even if he does not answer, just ask.
Uliza.
When you are waiting upon the Lord,
Wakati unapomngojea Bwana, wewe kuwa tu wewe mwenyewe.
just be yourself. Just be real.
Yaani kuwa tu hakika, uhalisi.
One time Ezra was so angry.
Wakati mmoja Ezra alikasirika sana, akaenda hekaluni,
He went to the temple. He did not utter a word from morning to evening.
hakusema neno kuanzia asubuhi mpaka jioni.
He started pulling his beards.
Akaanza kung'oa ndevu zake,
I think he had beards like Paul.
na naona kama alikuwa na ndevu kama za Deacon Paul.
So he started pulling them and Dropping them before God.
Akaanza kuzing'oa na kuziangusha mbele ya Mungu.
Not talking anything.
Haongei chochote.
And when he stood up,
Na wakati aliposimama,
God heard that.
Mungu akasikia hayo.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
According to Ephesians 3 verses 20 as I finish,
Kulingana na Waefeso 3:20 napomalizia,
God does not only hear your prayers,
Mungu hasikii tu maombi yako,
He also hears your thoughts.
anasikia pia mawazo yako.
So your thoughts and your prayer, they were the same.
Kwa hivyo mawazo yako na maombi yako yote yanaenda pamoja.
It says, now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
So he does not only answer what you ask,
Kwa hivyo hajibu tu unachomuuliza,
he also handles what you think.
pia anashughulikia unayowaza.
Introverts, God is hearing your noise in your head.
Wale ambao hatuongeaji sana, Mungu anasikiaga yale mambo unaongea kwa akili yako.
He is hearing what you are thinking.
Anasikia unachofikiria.
That's why you must watch out what you are thinking,
Lazima uangalie sana unachowaza.
so that you know God is speaking your thoughts.
Ukijua kwamba Mungu anachukua mawazo yako.
He's speaking them.
Anayachukua, anayachukua.
You look at your wife and you curse her.
Unaangalia mke wako na unamlaani.
What a prostitute.
Ah, kahaba aina gani?
What a weird thing I brought into my life.
Yaani nilileta kitu kinakaje kwa maisha yangu.
And God is speaking.
Na Mungu anachukua hayo mawazo, anasema haje, ulisema hayo, yani wewe ulisema hayo.
Huh? Huh? Did you just say that? Did you just say that? Did you say? And within no time, your wife creates a distance between you.
Na muda mrefu, muda mfupi,
You cannot believe it.
mke wako anakuwekea pengo hata hauamini.
It's your thoughts.
Ni mawazo yako yameleta hayo.
They have brought about that. So think right.
Kwa hivyo waza yaliyo mema, kwa sababu kama mwanadamu awazavyo basi itakuwa hivyo.
For as a man thinketh, so will it be. Say, have mercy.
Sema pata, Bwana pata rehema.
Come on, say, have mercy, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Will you win those battles?
Je, utashinda hivyo vita?
Please, let's stand up in God's presence.
Tafadhali tusimame katika uwepo wa Bwana.
I don't know where you are struggling, but God is always the present help in time of trouble.
Sijui unang'ang'ana wapi, lakini Mungu ni msaada wa karibu wakati wa shida.
So I need you just to close your eyes and just send a prayer to God.
Nataka tufunge macho yako na useme, upeane ombi kwa Mungu.
I don't know what battle is too much for you.
Sijui ni vita gani ambavyo vinakupiga sana.
Could you be having a season of uncertainty and confusion?
Je, uko katika msimu wa kuchanganyikiwa na kutoelewa mambo?
Let the Lord know about it.
Wacha Mungu ayaelewe.
Could it be you are staggering in faith?
Je, uwe unayumba katika imani?
Could you be going through emotional struggles?
Je, unapitia katika mng'ang'ano wa hisia?
Could it be you have given up expectations?
Ama pengine umepoteza tumaini?
Do you feel like rejecting or cursing God?
Je, unasikia kama kumlaani Mungu ama kumkataa Mungu?
Or you have decided you will no longer depend on Him?
Ama umeamua ya kwamba hautamngojea yeye?
You want to do things your way.
Unataka kufanya mambo kwa njia yako.
Today, lift a prayer before God.
Leo inua ombi mbele ya Bwana.
It's our year of obtaining divine help.
Ni mwaka wetu wa kupata msaada wa kiungu.
God can help you today.
Mungu atakusaidia leo.
Just tell the Lord to help you today.
Ambia Mungu akusaidie leo kuendelea kungoja,
To continue waiting. That your waiting will not be weighty.
ya kwamba kungoja kwako hakutakuwa mzigo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Precious Father, I pray.
Ewe Baba, naomba
Let your strength be upon everyone in the name of Jesus.
wacha nguvu yako iwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Renew their strength.
Watie nguvu zao upya, wapatie nguvu mpya.
Renew their strength, oh God. Every discouragement, let it disappear.
Kila kushushika wacha kutokomee.
Empower your people today.
Hebu tia watu wako nguvu leo.
Let your peace govern their heart.
Wacha nguvu imani yako iwatawale mioyo yao.
Make a way for your people, Lord.
Wae Baba, Watu wako.
Answer somebody speedily before they give up.
Hebu jibu mtu kwa kasi kabla akate tamaa,
Before their enemies celebrate over their failure.
kabla adui zao wafurahie kushindwa kwao.
Answer their prayer.
Hebu jibu ombi lao
Before they wither, oh God, answer them.
kabla ya kuzimia. Bwana wajibu katika jina kuu la Yesu,
In the mighty name of Jesus. Because you know everyone's address.
kwa sababu unajua kila mmoja wetu.
Father, I pray before the end of this month, let somebody's story change.
Baba, naomba kabla ya mwisho wa huu mwezi, wacha hadithi ya mtu ibadilike, wacha hadithi ya mtu ibadilike katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
Let somebody's story change. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Are you believing that prayer today?
Je, unaamini hilo ombi leo?
Celebrate the Lord.
Tushangilie Bwana, tulitukuze jina lake.
Magnify his holy name. In Jesus' name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. Thank the Lord one more time.
Shukuru Bwana mara nyingine moja.
Amen.
Amen.
We have come to the end of our service today.
Tumefika kikomo cha ibada yetu siku ya leo, na najua Mungu amekuhudumia.
And I know the Lord has ministered to you. I'd like you to go to 2, 3, 4 people
Enda kwa watu watatu wanne
and tell them, may the grace of the Lord Jesus Christ.
na uwaambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Go ahead and do that. Go ahead and talk to someone.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And now may the grace of our Lord